Yesu, karibu tena Kijiweni Roho Mtakatifu. Asante sana kwako wewe unayefuatilia kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu na ambavyo unazidi kushirikishana habari za Roho Mtakatifu kupitia kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Na siku ya leo kwa neema ya Roho Mtakatifu tumepata ushuhuda kutokana na namna ambavyo wana wa Mungu wanazidi kushuhudia na wengine pia wanapata kiu ya kuzidi kushuhudia. Na siku ya leo tumepata ushuhuda kutoka kwa mwana wa Mungu, atashare na sisi namna gani alivyo na ushirika na Roho Mtakatifu. Naamini na wewe pia kama una ushuhuda wote pia unaweza kuwasiliana nasi ili tupate kufaidiana kupitia shuhuda mbalimbali za Roho Mtakatifu, maana ni katika kushuhudiana tunazidi kumfahamu na kumfurahia Roho Mtakatifu. Huo ndio urithi wetu, shuhuda za Baba yetu ndio urithi wetu sisi wana na ukuhani wa kifalme wa Mungu Baba. Karibu tufurahie ushuhuda wa mwana wa Mungu pamoja. Karibu sana Kijiweni. Mwana wa Mungu, karibu sana Kijiweni na Roho Mtakatifu.
Asante sana.
Tunafurahi sana kuwa na wewe siku ya leo. Naona Mungu angependa kufahamu wewe ni nani.
Naitwa Gloriana Michael Obed, ni mwana wa Mungu katika taifa la Pete ya Muhuri.
Wow.
Ninafurahi kuwa pamoja na nyinyi na Roho Mtakatifu.
Karibu sana Kijiweni na Roho Mtakatifu. Mwana wa Mungu Gloriana, tungependa kufahamu namna ambavyo unatembea na kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu katika maisha yako na activity zako za kila siku.
Asante sana.
Ni unao ushirika naye na unauona ushirika wako na Roho Mtakatifu katika kila eneo, au bado unamuona Roho Mtakatifu na kuwa na ushirika naye kupitia wana wa Mungu wengine, watumishi wa Mungu, au siku specific kama Jumapili au siku unazoabudu? Ni namna gani una ushirika na Roho Mtakatifu katika maisha yako?
Okay. Roho Mtakatifu ninaushirika naye kila siku na kila mahali.
Wow.
Zamani nilikuwa ninajua kwamba nina ushirika naye Jumapili tu au kupitia mtumishi wa Mungu, lakini kuna siku katika ibada ya Jumapili Roho Mtakatifu aliniambia kwamba natakiwa niwe mtu wako wa kwanza kuniambia chochote na kunishirikisha chochote.
Wow.
Kwa hiyo kuanzia pale nilikuja kujifunza kwamba Roho Mtakatifu maana ni zawadi niliyopewa na Mungu na anakaa ndani yangu.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu sana kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa kila ninapoamka naongea naye, ninapofanya chochote ninaongea naye. Kwa hiyo ushirika wangu mimi na yeye ni wa karibu sana binafsi na kupitia wana wa Mungu wengine pia.
Wow, kwa maana kwamba kama ni mtu wako wa kwanza na ndo mtu wako wa karibu zaidi, kabla ya chochote na kabla ya kuamua chochote, kufanya lolote, lazima yeye uko naye na kushiriki naye kila jambo. Hongera sana. Na hicho kitu au huo uhusiano na ushirika ambao unao na Roho Mtakatifu kama unavyosema kila siku, na kwa sababu yeye ndo mtu wako wa kwanza na ndo msiri wako unamshirikisha kila siku, kimekufaidisha nini mpaka sasa? Au unaona faida yake kwenye maisha yako au huoni faida yake kwenye maisha yako?
Ninaona faida kubwa sana kwa sababu ninakuwa na uhakikisho wa kila jambo ninalolifanya, kwa sababu ananielekeza kipi cha kufanya na ninaona matokeo halisi kupitia kile alichoniambia.
Wow. Hebu unaweza kutupatia hata mfano mmoja wa namna ambavyo Roho Mtakatifu amekufaidisha, kwa sababu anakupa maelekezo kwenye kila kitu ambacho yeye anakuongoza kwenye kila kitu ambacho unatakiwa kukifanya au kukupa maelekezo exactly how to do.
Mambo ni mengi, lakini naweza nikatolea mfano kitu ambacho kimetokea hivi karibuni.
Naam. Naam, karibu.
Tulikuwa tuna uhaba wa maji Sinza nzima, actually naweza nikasema ni Dar, lakini mimi ninakaa Sinza.
Yeah.
Kwa maeneo yetu hapa Sinza tulikuwa na uhaba wa maji kwa muda zaidi ya mwezi na pia umeme. Lakini sasa katika maongezi yangu na Roho Mtakatifu kila siku, mimi ninafanya biashara. Kwa hiyo nilikuwa napenda kumwambia Roho Mtakatifu natoka kwa ajili ya biashara.
Naam.
Lakini sasa majirani wanalalamika maji, biashara watu wanalalamika maji, kila maeneo ni maji, umeme.
Naam. Na kilikuwa ni kilio cha watu wengi.
Umeona?
Yeah.
Sasa Roho Mtakatifu siku moja asubuhi naongea naye kuhusu biashara, akaniambia, mwanangu, kwa nini unakuwa mjinga?
Kumbe Roho Mtakatifu anaweza kufanya hivyo vitu.
Kwa nini unakuwa mjinga? Kwa sababu gani? Mimi mpaka kuwa hivi nilivyo, nina uhakika wana wa Mungu wenzangu waliwahi kupiga magoti kwa ajili yangu ili mimi nifike hapo, si ndio?
Wow.
Je, mimi ninachukua nafasi yangu kama mwana wa Mungu kwa ajili ya faida ya watu wengine namna gani?
Wow.
Akaniambia, sasa inakuwaje wewe unayekaa Sinza, mwana wa Mungu mwenye ufalme wa Mungu ndani yako, unaangalia ile tatizo la watu kukosa maji na umekaa kimya, unaona biashara yako ni ya muhimu, Hawa watu watapataje maji kama wewe huongei?
Wow. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu anathamini mchango wetu au anathamini umoja wa wana wa Mungu au watu wengine wote na manufaa yao yote. Yawezekana maamuzi yao tunayo sisi, si ndio hivyo?
Kabisa.
Aha.
Kwa sababu gani? Kama Kristo alijitoa kwa ajili yetu sisi tumempokea Kristo, kwa hiyo tunasimama kama Kristo duniani kwa ajili ya watu wengine.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo ili mtu aliyeko karibu na mimi amuone Kristo, mimi natakiwa kusimama kwa niaba yake ili kufanya maamuzi, si ndio?
Wow, yes.
Kwa hiyo ili Sinza ifaidike na maji, mimi mwenye haki wa Mungu natakiwa nifanye, niombe maji ya yes, natakiwa niamue kwamba maji yawepo Sinza.
Uamue. Wow, hongera sana.
Asante.
Inawezekana umetunufaisha na Sinza wote. Tulikuwa tunahangaika na maji, kumbe majibu anayo mwana wa Mungu Roho Mtakatifu kayaachilia.
Yeah.
Wow, hongera sana. Una chochote cha kutuambia kuhusu Roho Mtakatifu kutokana na ushuhuda wako huu ambao umetuelezea kwa sasa, labda na kwa wengine, ungependa kuwaambia nini kuhusu Roho Mtakatifu?
Mimi napenda kuambia kwamba Roho Mtakatifu sio tu kwa ajili yetu peke yetu, ni kwa ajili ya kila mtu ambaye anahusiana na sisi.
Naam.
Ili mtu mwingine aweze kuona faida ya Roho Mtakatifu, unatakiwa wewe kwanza uithamini ile nafasi ulionao wewe na Roho Mtakatifu. Ukianza kuonyesha yale matokeo ya wewe kuwa na Roho Mtakatifu, ni rahisi mtu mwingine kufanyaje, kuvutiwa kumfahamu huyo Roho Mtakatifu zaidi ni wa namna gani.
Yes. Wow.
Kwa hiyo tumtumie Roho Mtakatifu tukiwa tunamfahamu halisi ni nani kwetu, anafanya vipi kazi na sisi na anatenda vipi kazi na sisi.
Mhm. Mhm.
Inakuwa ni rahisi watu wengine kufaidika na kumfahamu pia.
Na kumfahamu. Amina sana. Asante sana mwana wa Mungu kwa ushuhuda wako mfupi, na sisi ninaamini kwamba wote tumeelewa kwamba uhusiano na ushirika na Roho Mtakatifu ni moja ya namna ambayo tunaepukana na ubinafsi, kwa sababu kama ambavyo tunajua ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya kila mmoja na umewekwa kwa ajili ya kila mtu kufaidika kutoka katika ufalme wa Mungu, na sisi wana wa Mungu ndani ya ufalme ni maonyesho makuu ya namna ambavyo Roho Mtakatifu anaifaidia kanisa lake, anafaidia ufalme wake.
Asante.
Basi ninaamini kwamba na wewe kama una ushuhuda wote kuhusu Roho Mtakatifu na namna unavyotembea na kuwa na ushirika naye katika kila namna na katika maisha yako ya kila siku, unaweza kushare na sisi. Na pia kama una mrejesho au mchango wowote kutokana na ushuhuda wa mwana wa Mungu siku ya leo, ama kuna kitu chochote umejifunza, unaweza kututumia mrejesho wako katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Kijiweni na Roho Mtakatifu, ama namba za simu ambazo zimeambatanishwa katika screen pamoja na video hii. Karibu sana, tushirikiane pamoja kumfahamu na kumfurahia Roho Mtakatifu, kwa kuwa sisi ndio maonyesho ya ufalme wa Mungu, sisi ndio maonyesho ya Roho Mtakatifu hapa duniani.
Of God is
Tunavyomfurahia, kufaidiana pamoja na kumshuhudia, tunazidi kumdhihirisha na kumfanya afahamike na watu wengine zaidi kumfahamu na kumfurahia.
this place. Holy Spirit is moving in this place.
Karibu sana Kijiweni. Hiki ndo kijiwe pekee utakachomkuta Roho Mtakatifu yuko na wanawake.
The Spirit of God is moving this place.
Tuko kijiweni, kijiwe ni kimoja tu, kijiwe na Roho Mtakatifu. Karibu sana, karibu sana.
The Spirit of life is moving in this place. The Spirit of the Father is moving in this place. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow.